Ladies and gentlemen, welcome again back to my YouTube channel, Mr. Simeon. This is Mr. Simeon. Mr. Simeon Ojwang, Jaluo, Migori County. So, oh, so there's analysis I wanted, nilikuwa nataka nitoe yesterday but one, but nimekuwa busy sana this week. Hata mnaona venye na post vitu na post ile na maybe nimepata time kidogo, nimerecord dakika 3, nimeenda shughuli zangu. So kuna analysis mingi nataka nifanye, lakini sina time, na hii lazima nifanye hii ya Mark visiting, Mark reach out the guy this called Tom. Unajua inasemekana Tom aliokoka, alibadilika. Lakini according mimi kitu Riaga amesema siwezi, I can't argue with about that. I can't argue. But the thing is, Mark reaching out Tom is not a bad idea. It's just a good idea. But okay, Mark hakuwa na beef na Tom. Unaelewa? Hakuwa na beef yoyote na Tom. Hmm? I know the main reason why Tom Mark be reaching out to Tom maybe alipata pressure kwa fans na kulingana na yale Tom alikuwa anapitia, alikuwa anapitia mambo mengi. Manake wakati alienda kule kwa Sina Dave studio hawakuelewana na Dave kwa sababu ile uchawi imewekewa Tom, imewekewa Tom kabisa, ambayo kila mtu atamwona yeye ni mbaya. But what I know, Tom huyu Tom hajaokoka 100%. Yes, that's my view, according to my view. Tom hajaokoka 100%. So, why am I saying this? Yesterday, when Riaga was talking about the retired KDF, hakufafanua, lakini according to my view, who is ex KDF? KDF. You know, I was asking myself, who is this ex KDF? Is this Njagi? Unajua Njagi hana shida na Dave. Manake Njagi ni mtu ambaye akili yake sijui ni nini, anajump jump na ruka, akili yake na ruka ruka. So siwezi sema Njagi ako na beef na Dave. Mimi naona kama ana beef na Dave. Huyu Njagi huyu mwenye ako na beef na Dave ni Ndolo. Hata huyu Tom is not 100%, so don't, Dave will not trust him. Na remember jana wakati Riaga walikuwa pale kwa wakati malaika alikuwa anaongea nao, the spirit, hiyo spirit yao malaika alikuwa anaongea nao jana. Kumbuka Riaga alisema nini? Not even Riaga, was Kolo. Kolo alisema kitu hapa ambayo mnafahamu, kama mulisikia, kama mkusikia rudini muangalie tena. Oh, alisema vizuri. Dave should not now recognize some people in his life. Alisema kitu kama hiyo. And who is this guy referring? Who is Kolo referring? Number one, I know was referring to Ndolo and Tom, not Fred. Fred is a good friend. Even though Dave should not trust anyone, but he was referring to this guy called Ndolo and Tom. Tom, if you don't know people, Tom alishapata watoto wake, hayo ingine imebaki, wacha wapambane. Najua bado watakutafuta. Okay. So, Tom, I still don't know, I still don't believe him. Unajua sisi mafans, nataka nikuambie kitu hapa. Msikuange na roho ile ya kujudge mtu haraka. Ati mtu ameombewa kidogo sasa amejikuwa mpole, sasa mnaona ni mzuri. Who knows that Ndolo, let's tusikuwe na ile roho ya kujudge mtu haraka haraka, kupraise mtu haraka haraka. Sometimes unaweza kuwa disappointed if you mkiharakisha kwa replace people like Dangulo, people like Riaga, people like Sinadave, lakini hao maclients unaona Watu wanakuanga nayo hawa wanatafuta mtu maybe alikuwa na shida akasaidiwa, dakika kidogo kidogo unaona kama hadi mafans wanatoa pesa wanachangiwa, dakika kidogo unaona mtu anakudisappoint na ulishatoa pesa hadi karibu unalia pesa yako. Mimi nimelia sana pesa ambayo nilitumia Dave wakati Ndolo alikuwa anataka pikipiki. Nimekasirika. Who knows that Ndolo ataregeza pikipiki? I don't know that man terribly. So Mark reaching out to Tom, I think it was not bad. Manake maybe Mark doesn't know Tom zaidi for the kind of investigation that guy did. Unajua huyo Tom bado is not 100%, manake bado spirit ya Kuku Mangole iko kwa kichwa yake. That's what I want to inform you. Bado spirit ya Kuku Mangole ako kwa spirit yake. Anasema hana pesa. Yes, sijakataa mtu anaweza kosa pesa. Na Tom sahii ako na watoto pale. Maybe sijui kama bibi yake pia alipata, alipewa, I don't know. He need now to get a job. Ambaye alisema hiyo kazi yake ya DCI, kama mlikuwa na follow Tom vizuri venye alikuwa anaongea. Alisema kazi yake hiyo ya DCI hakuenda hata class. Yeye alibarikiwa tu na hiyo kazi. Inamaanisha ajui, he doesn't know the rules of DCI. That's how sometimes unaona anafanya kazi yake ruthlessly. So alisema hiyo kazi yake alipewa na nyanya yake, sijui alitaribiwa, walitabiri, alafu akakuwa DCI. Alisema kitu kama hiyo. Lakini sasa hii Tom, we don't know kama umeacha hiyo kazi kabisa ama utarudi, lakini tafuta kazi ufanye. Usitegemee, usidhani Dave atakuja akusaidie na pesa. Wewe tafuta kazi ufanye, ulishe nao watoto wako na bibi yako. Saa hii mwenye anakuja studio na Dave mara kila mara pesa, kila mara pesa, na pesa mkishapewa unapeleka kwa waganga. Hii hatutakubali. Mnaenda kuroga pesa yetu huko. Especially Ndolo. Be very careful. Sina Dave, don't allow Ndolo to come to your life again. That's what I'm requesting you to for. Mark alikusaidia, tumependa Mark venye Mark alikusaidia na yeye ametoka kwako bila matatizo yoyote. Fred alikusaidia wakati wakiwa na Ndolo, lakini alirudi tena akakugeusha, akakugeuza, alikugeuka, not kugeuza, alikugeuka kidogo kidogo, mlikuja tena mkakubaliana, lakini hizo zilikuwa tu nguvu za uchawi. So what I can say, don't trust anyone and you need to start your life clearly. Unafaa uanze maisha yako mapya. Hata hao wafanyakazi, mimi ningekuwa wewe ningebadilisha kila kitu. Subscribe.